Wanachama wa CCM, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia poli kati ya mikutano ambayo tumeandaa.
Jamani, huko tunaomba
Jamani, niweze kuambia kwamba mwenye macho aambiwi tazama, mwenye masikio aambiwe asikie. Kinondoni ya leo si Kinondoni ya zamani. Ukiona wakielea ujue hivi vyote mnavyoviona havikuwepo. Ndani ya kipindi changu cha miaka 5 mambo mengi ambayo yamebadilika. Hivi vitu ambavyo vilibidi vifanywe ndani ya miaka 20, kipindi cha miaka 20 ilibidi vifanye vitu hivi, lakini mimi nilifanya ndani ya kipindi changu cha miaka 5 tu. CCM oyee! Ukitaka kujua, mimi ndio naweza kujua shida ya mgonjwa. Shida ya mgonjwa mimi naweza nikaijua kwa sababu nilala naye. Mimi ni mtoto wa Kinondoni, mzaliwa wa Kinondoni. Kwa matatizo ya kata Kinondoni ni rahisi kuyafahamu. Tumejenga hospitali, kituo cha afya karibia 1.6 bilioni imetumika pale. Nyinyi mnajua changamoto ambayo zilikuwepo. Nimepata mtihani mkubwa sana wakati nataka kujenga kituo, lakini kwa uzalendo wangu na kuona kwamba wananchi nini wanakihitaji. Nakumbuka hapo zamani kabla ya uongozi wangu tulikuwa tunakwenda mbali sana kupata huduma za afya, uongo kweli? Lakini sasa hivi tumeweka kituo cha afya, kituo cha kisasa ambacho kwa mandhari tunaweza kuona kama ni kituo cha kimataifa. Tulichelewa, lakini ukiangalia mandhari ya kituo chetu tumevipita vituo vyote ndani ya wilaya ya Kinondoni. Mama Samia safi, kuna vifaa tiba vya kisasa kabisa, kuna huduma ambazo zinatolewa za kina mama pia. Ijumaa kuna madaktari bingwa ambao wanatoka Muhimbili wanakuja pale. Inawezekana watu wakawa hawaelewi haya, lakini haya tunapata ndani ya kituo chetu cha afya. Kuna shule ya sekondari ambayo ipo Mkutano Ubugumbi. Sasa hivi watoto kidato cha tatu wanasoma pale. Zamani watoto walikuwa wanakwenda mbali sana, ananasifu, wengine wanaenda Mabwepande, wengine wanaenda Msasani. Nakumbuka wakati naingia nilikuwa napata changamoto, malalamiko mengi kupitia wananchi wetu, lakini nilijitahidi kuhakikisha kwamba watoto wanapata shule. Amesema kwamba mikopo ya asilimia 10. Nafahamu kama kuna changamoto hiyo, na katika kipindi changu cha miaka 5 wananchi wengi wamefaidika na mikopo hii ya asilimia 10.
Ya kwako sinatoa nani vizuri.
Karibia milioni 500 zilitolewa kwenye magrupu. Hizi barabara zetu, hii barabara unavyoiona hii tayari ambayo ilishapitiwa muda mrefu sana tokea mwaka 70 huko, wengine sisi tulikuwa hatujazaliwa. Kuna baadhi ya nyumba, kama mnakumbuka, majirani ambao mpo hapa, mnajua nyumba zenu zingine zilikuwa zimewekwa X, si ndio? Ili barabara ipite. Hii barabara hii inapita ni kubwa hii ambayo inapita inaunganisha mpaka Jehova. Kuna watu ambao nyumba zao zilikuwa zina alama nyekundu, si ndio? Na kuna watu ambao walishalipwa miaka hiyo. Sasa tufahamu kwamba lazima barabara hii itapita, lakini baadhi ya nyumba lazima zitaguswa. Kwa muwe tayari na hilo, msije baadaye mkasema kwamba Chama cha Mapinduzi au viongozi wanabomoa nyumba zao, au sio? Lakini niwaambie tu kwamba maeneo haya hasa hapa tulipo, naamini hata majirani ambao mpo hapa hamna sehemu hata ya kumwaga maji ya takataka, si ndio kweli? Hata hatuna mtaro wa kutiririsha maji machafu, si ndio? Si ndio? Sasa mimi niseme kitu kimoja, mkinipitisha kwa kura nyingi, mkimpitisha mbunge kwa kura nyingi, mkimpitisha Mama Samia kwa kura nyingi, ndani ya siku zangu 100, manake miezi mitatu, si ndio? Nitafanya kwa mfuko wangu mwenyewe nikishirikiana na wenyeviti wangu wa serikali za mtaa. Nitaita wataalamu kuhakikisha kwamba tunatengeneza mtaro maeneo haya, chemba maeneo haya, ili maji machafu yote watu waweze kumwagia katika mtaro huo. Hapo vipi? Mmenipata hapo? Mmenipata? Hilo nitalifanya ndani ya siku zangu 100. Nitashirikiana na wenyeviti wangu wa serikali za mtaa, wataalamu watatafuta wao, mafundi watatoka ndani ya eneo letu, ili kuhakikisha kwamba tunawatengenezea mtaro huku tukisubiri hizi barabara zetu kuweza kujengwa. Vile vile mkinichagua, nitahakikisha kwamba naandaa makongamano mbalimbali kuhakikisha kwamba kutafuta wataalamu waweze kutoa elimu kwa wananchi wetu, wafanyabiashara wadogo wadogo, ili waweze kupata elimu, vijana wa bodaboda na vijana wengine. Nitahakikisha kwamba na waita watu wa benki ili waweze kuwapa elimu juu ya biashara yao, kwa sababu hii bodaboda ni ajira. Vijana wetu wahakikishe kwamba wapata elimu ya kuweza kutunza fedha zao au waweze kupata mikopo kupitia benki zetu. Hiyo nawaahidi kwamba ndani ya uongozi wangu nitawaita watu wa benki na kuandaa kongamano mbalimbali ili watu waweze kupata elimu hiyo. Nitahakikisha, najua ndani ya kata yetu tuna wajane wengi, si ndio? Hakikisha Kinondoni naibadilisha. Mwanzo watu walikuwa hawawezi kuamini kwa haya ambayo nayafanya, lakini ni vitu ambavyo nimevifanya na naendelea kuvifanya. Leo nimeleta DMDP ambayo imeshaanza kujenga barabara kule Block 41, barabara ya Ameri. Nafikiri watu wa Block 41 wapo hapa, ambao wao watajenga ile barabara ya kiwango cha lami, barabara bora pamoja na mitaro yake. Wakitoka hapo wataenda Togo, watajenga Togo 1 na Togo 2. Wakitoka hapo watakuja Ada Estate, watajenga barabara ya Binti Matora ambayo itaenda mpaka kule kwa makaburi ya Marehemu Kanumba. CCM oye! Hayo yote nimeyafanya ndani ya miaka yangu mitano. Mambo mengi sana ambayo unaweza kuona kama ni ndoto, lakini ni kweli. Sasa naamini mkinipa tena miaka mitano mingine, hii Kinondoni inaenda kuibadilisha, inakuwa kama London. Mambo mengi ya kimaendeleo nimeyafanya, kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza kichwa ilikuwa huduma afya, ilikuwa elimu, lakini sasa hivi naendelea kwenda kufungua fursa za kiuchumi. Uchumi unafunguliwa vipi? Kwa kuweka barabara, miundombinu iliyo bora. Leo tunajivunia maeneo ya Block 41, kuna ule mgahawa maarufu unaitwa Zebra.
Si ndio? Kwa nini kaeka pale mgahawa wake? Kwa sababu barabara ni nini? Wote ni fursa ya kiuchumi, si ndio? Ukipita barabara yetu ya hapo ya Kivurini ambayo inaitwa barabara ya Rashid Road, si ndio? Leo pembezoni pale utaona watu wameweka biashara zao, si ndio? Huo ndio uchumi wenyewe, ndugu wananchi. Ukipita pale Mtambani sasa hivi pale taa zinawaka, biashara mpaka saa 8 usiku watu wanazifanya. Huo ndio uchumi wenyewe, ndugu wananchi. Nitahakikisha sasa mitaa yetu Ada Estate, Block 41, Kinondoni mjini inapanda thamani. Thamani yake itapanda kwa kuweka miundombinu ilikuwa bora. Nitaweka barabara za lami na barabara za zege. Kwa hiyo naahidi ndugu wananchi kwamba mkinipa kura za kishindo tunakwenda kufufua fursa za kiuchumi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana, na ndio maana kata Kinondoni barabara zetu hizi ambazo tumezijenga kwa pesa nyingi sana, ambaye Mama Samia Suluhu ametumia pesa zetu, lakini nyinyi wenyewe mnafahamu, mnapotaka shughuli zenu si mnaomba barabara zetu, si ndio? Tunawaruhusu watu waruhusu, mnazichezea mzichezei. Sasa muendelee kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama ambacho kinawajali kwa asilimia kubwa sana. Mama Samia oye! Tarimba Abasi oye! Ngatiche Idrisa oye! Mimi niwaambie tu kwamba pale nilipoishia ndo nakwenda. Nilitaka kupanda juu lakini nikasema siendi mpaka nihakikisha ikata na ibadilisha inakuwa kama Ulaya. Mimi si nimezaliwa hapa au sio? Tunahakikisha kwamba tupo pamoja. Kiongozi gani ambaye mnaweza mkampata hata kwenye birthday zenu anakuja, wapi mtampata kama huyo? Mnaweza kumpata? Eh? Lakini mkiniita nakuja, mkinihitaji natokea. Kwa hiyo muendelee kuniunga mkono, muendelee kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono ili tuwe pamoja. Maendeleo ya kata Kinondoni yataletwa na wana Kinondoni wenyewe. Kwa tuendelee kushirikiana pamoja, tuendelee kukiunga Chama cha Mapinduzi pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika maendeleo yetu. CCM oye! Mama Samia oye! Na nafahamu kuna barabara zetu zingine ambazo taa zimekufa, si ndio? Tukienda Ada Estate kuna baadhi ya barabara hakuna taa, zimekwisha, au sio? Naamini Kinondoni Shamba nao wana changamoto hiyo. Tumetenga, kabla sijamaliza nafasi yangu ya udiwani, tulikuwa tumeshatenga milioni 100 kuhakikisha taa zetu zote zinawaka tena. Kwa hiyo nikiingia tena nitaenda kuhakikisha kwamba ile hela inatumika kutengeneza taa zetu ili tuhakikishe kwamba taa zinawaka. Na baadhi ya watu wa mpira walisema wanataka tuhakikishe uwanja wetu wa pale Garden tunaweka taa ili watu wacheze mpaka usiku, si ndio? Na mimi nitashirikiana na viongozi wa chama, wapo hapa, katibu yupo hapa, naamini ataturuhusu. Tutaweka taa, nitaweka taa kwa pesa zangu mwenyewe ili watu mfanye mazoezi mpaka asubuhi, au vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Mimi nipo bega kwa bega na nyinyi, nipo karibu na nyinyi zaidi ya kivuli chenu. Ndio maana ukitaka hata kuanguka, kabla hujaanguka mimi nishakuokota, au sio?
Nafurahi nimemwona Beti Jeuri naye yupo hapa ndani ya uongozi wangu nimewavuta wana CCM vijana wengi, uongo kweli? Hiyo ni mapenzi makubwa juu yangu, au sio? Naamini tutashirikiana pamoja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunakikupa kura nyingi za kishindo, au sio? Oktoba, Oktoba.
Tunatiki.
Sasa nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kuomba kura kwenu.
Kina mama wanajua.
Halo, halo. Naomba kura zenu kwa kishindo tarehe 29 Oktoba. Wangapi wanasema watalipa kura zote? Wangapi wanasema watalipa kura zote? Nichukue nafasi hii kumwombea kura Mheshimiwa mbunge mtarajiwa Gulam Abbas Tarimba. Wangapi watampa Abbas Tarimba kura? Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kwenu wananchi wangu wa Kinondoni, wana CCM, kumpa kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi watampa kura nyingi za kishindo? Hii nafasi tusiipoteze ndugu wananchi. Haya yote matunda ambayo mnayaona ni kwa sababu ya ushirikiano ambao naupata kutoka kwenu. Naamini tulikaa pamoja, tulishirikiana pamoja. Tarehe 29 Oktoba, kila mtu asimwache mwenzake, tuondoke pamoja, tuhamasishane. Wale wenzangu tunaopenda kunywa kidogo siku hiyo tusinywe kwa sana tukasahau kwenda kupiga kura. Beti, utakuwa umenielewa eh? Sio tunakutafuta umezima, utakuwa umepoteza haki yako ya msingi. Nani anawaahidi tukiipa kura Chama cha Mapinduzi za kishindo, tutafanya sherehe siku mbili mfululizo. Tutafagia uwanja kutoka hapa mpaka Magomeni. Hapo vipi? Mtasema nyewe tumlete msanii gani hapa, au sio? Kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa kusikiliza na asanteni sana.
CCM oye! Mheshimiwa, CCM oye! Na.